Nimefurahi sana. Unapofanya kwa wazazi unawasha taa. Kipindi hichi cha sikukuu, tunaenda kwenye msimu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Wewe unanunua makuku, unakula, una enjoy, lakini kule nyumbani wazazi wako, nyumba yako unaweka malumalu, unapaka na rangi nyingine, unabadilisha nyumbani kwenu kule kwa wazazi wako. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Haijalishi hata kama mzazi ni mbaya, mlevi, anafanya mambo ya hovyo, lakini bado nafasi ile ipo kwenye maisha yako. Unapofanya kwao, wanaposema mwanangu asante, unazidi kuwasha taa kwenye maisha yako. Haiwezekani wewe unakula chips, wazazi wako wanalala na njaa. Unanunua mavazi mazuri unavaa, wazazi wako nyumbani wanalala na njaa. Lakini kumbuka, walijinyima wazazi wakakusomesha. Walikopa, wakauza mifugo yao wakakusomesha. Ulikuwa mtundu wewe, ulivunja vunja vitu vyao, lakini wakasema kwa ni mtoto wetu huyu. Leo hii tangu ufike Dar es Salaam, hata mzazi wako hajawahi kufika Dar es Salaam kujua unapoishi. Mwanamke wewe ni mwanamke wa aina gani utaki wa ndugu wa mume? Sasa mtaki kutunza, sasa ngoja niwatengeneze na nyinyi. Ndugu wa mume utaki waje nyumbani, utaki hata wasogelee hapo. Unafikiri huyo mwanaume umemzaa wewe, amezaliwa na mwingine, amezaliwa na baba na mama. Wazazi wanapaswa wale kutoka kwa mtoto wao. Mwanamke mwenye akili ni yule ambaye anamshawishi mume wake awakumbuke wazazi wake. Mwanamke mwenye akili ni yule ambaye anapenda ndugu wa mume wake na ndugu wake wanafuata pia. Haiwezekani kwenye nyumba unaoishi ni ndugu zako tu wamejaa. Ndugu wa mume akitokea unaomba unaondoka lini? Wachafu. Yaani ndugu wa mume ndo wachafu, ila ndugu zako wasafi. Ndugu wa mume hawastahili kusaidiwa na kaka yao, hawastahili kupelekwa shule na kaka yao, kulipiwa ada, ila ndugu zako ndio wanasomeshwa. Hiyo ni roho mbaya, huwezi kufika popote. Mwanamke mwenye akili anajenga kote kote, kote kote anajenga kwa mume na kwake anajenga. Hizi ni familia mbili, lazima watakaoziweka pamoja ni kina nani? Ni we mwanamke na we mwanaume. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Anayebomoa ndoa ni mwanamke, sio mwanaume. Ndio. Niambie kwa nini? Mwanaume, mwanamke ndio abomoa ndoa. Neno limesema liko wazi. Mwanamke ndio anajenga ndoa, mwanamke ndio anabomoa ndoa. Huyo mwanaume unaishi naye kila siku unataka ndugu zako waje hapo, wakae ndugu zako, naye ana akili. Anawaza kuna kipindi atachoka. Ndugu wa mwanaume ni wachafu, ndugu zako wasafi. Mama mwanaume hata kumpigia simu kumsalimia umpigii. Hujui kwamba amekuzalia chema huyo. Bila huyo mama kukupambana. Inawezekana alizalia nyumbani ama alizalia leba, alipata mapambano mpaka akamzaa huyo mtoto. Leo unamwona handsome, unajitambia handsome wangu kazaliwa. Kuna mwanamke aliumia, kuna mwanamke alipitia mateso. Mkumbuke mama mkwe, pigie simu, tumia hata message, tumia hata viela mle. Mbona mke wangu akasema amen kubwa? Nitawakumbuka hata nitakumbuka. Ili neno kweli hata mimi najifunza. Kumbuke mama mkwe, kumbuke baba mkwe. Yesu atukuzwe.
Tunaelewana vizuri. Mwisho huu ni msimu wa sikukuu. Nunulie gauni, wanunulie chakula, wape hela wanunue wenyewe kama wako mbali. Wakumbuke watakaposema tu ubarikiwe, zile baraka zinakuja. Unakuwa mwanamke wa hovyo unapotaka mume wako akumbuke ndugu zako tu, lakini hutaki mume wako akumbuke ndugu zake. Na wanawake wengine mnaloga mpaka waume zenu, mnawainamisha kila atakalosema aseme sawa sawa sawa. Sasa leo mimi nitamuamsha. Kama umemwacha nyumbani umemlaza, ataamka. Ukifika cha kwanza, odi mme wangu, mme wangu nini? Ndoo. Alafu natulia kizunguzungu mtama, anakuambia tulia hapa, nilikuwa nakusubiri muda mrefu. Si umemlaza wewe akili? Namwamsha mimi akili hizo kwa jina la Yesu. Haleluya. Fanya hayo na Mungu atawasaidia. Sema.